Halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita imezindua mikakati ya uboreshaji wa elimu ya msingi na sekondari ikiwa ni mwendelezo wa wanafunzi kufanya vizuri na kulinda rekodi ya wilaya. Hafla ya uzinduzi imefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Katika hafla hiyo imebainika kuwa wanafunzi wapatao 122,146 wa sekondari na shule ya msingi ni watoro wa kawaida na sugu. Afisa elimu wa wilaya ya Bukombe Kasim Musa amebainisha hayo kwa kusema mdondoko wa utoro umekithiri hasa kwa wanafunzi wa kike wanaosoma shule za sekondari.
Bado kuna changamoto zinazoendelea kuikabili sekta hii kama ifuatavyo: utoro wa kudumu na utoro wa rejareja shuleni. Hadi mwezi Machi Juni 2022 kulikuwa na jumla ya wanafunzi watoro sugu 552 kwa division ya awali na msingi, na kwa upande wa division ya sekondari kulikuwa na watoro 116. Kulikuwa na watoro sugu 442. Nikisema division ikiwa namaanisha idara ya msingi na idara ya sekondari.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Bukombe ambaye alikuwa mgeni rasmi amewaasa viongozi wa idara ya elimu sambamba na kuzungumza suala la utoro kwa walimu na wanafunzi.
Tudhibiti vile vile utoro wa walimu. Ingawa huwa hauhesabiki vizuri sana, lakini utoro upo. Anakuja mtu asubuhi, anakaa mpaka saa 2 saa 3, akienda kwenye chai mpaka kesho. Watu wa kudhibiti, wakuu wa shule, walimu.
Baada ya mkuu wa wilaya kutoa nasaha, katibu wa chama cha walimu wilaya Saidi Likeyekeye na mwalimu Peter Kisumu kwa niaba ya wakuu wenzake wa shule wamepokea ushauri wa Saidi Nkumba.
Huyu ni mwalimu hakika aliyeiva. Leo ametoa semina fupi, tulitamani aendelee tu mpaka jioni. Maneno yako hakika hayachoshi, wewe ni kiongozi kweli kweli, hongera sana. Lakini jambo la pili, tunashukuru kwa miongozo hii ambayo unakwenda kuizindua. Tuna imani itatupa dira pia na itatuongezea ufanisi katika shughuli zetu za kila siku. Hivyo basi natumai ya kwamba tutaitumia na wilaya yetu itaendelea kuwa vizuri kitaaluma na pia katika mambo mengine ya kiutawala wa elimu.
Niwaombe walimu wenzangu, tunapoelekea kuipokea miongozo hii na kwenda kuitekeleza kule chini, yaliyoelezwa hapa ni madini zaidi ya madini yaliyo Geita hii. Twendeni tukayatekeleze kwa vitendo. Tukitekeleza haya, ikiwemo na ufuatiliaji wa miongozo ya teuzi mbalimbali yameelezwa pale, ikiwemo na upendo. Unaingia ofisini mkuu, si kwamba wewe ni kila kitu, ni nafasi tu anatakiwa awe mmoja. Twende tukatekeleze haya. Kiongozi amemaliza, kilichobaki ni kuzindua na sisi kwenda kutekeleza kule chini. Mkitekeleza maelezo yote yaliyoelezwa na kiongozi huyu na viongozi wetu pale meza kuu, hata sisi chama cha wafanyakazi hatutakuwa na muda wa kuanzisha migogoro, maharakati au hata table reconciliation kama ambavyo sasa hivi tunafanya.
Halmashauri ya wilaya ya Bukombe ina shule za msingi 94 na sekondari 23 zenye jumla ya wanafunzi 122,146. Kati ya hao wanafunzi wa shule za msingi ni 106,157 huku wanafunzi wa shule za sekondari ni 15,989 kwa mujibu wa sensa ya elimu ya mwezi Machi 31 mwaka 2022. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi ni Jonas Rafaeli wa Mohab TV.